Lakini unakuta da kidemu mwanangu kinatoka kinamwacha mwana hip hop kinaenda kwa mchezo wa Bongo Flava. Kisa tu ni I love you baby not today not to.
Umekubali?
Blaza, I love you not today not to baby. Ah, this is too much.
Bwana kwaje, mimi naitwa Double 13 wa 69 Media. Of course leo niko na moja kati ya watu ambao kwenye mitandao ya kijamii kama hujakutana na posti yake basi lazima stori zake utakuwa umezisikia. Huyu hapa ni MGOGO Classic, Mnyamwezi sana, Mnyamwezi kabisa. Inakuwaje?
Sana kama kaa good kabisa.
Fresh mwanangu, wakati nakuja kwanza hapa nikakuta kuna babies fulani zikaniambia bwana Mgogo yuko ndani hapo, ila kabla hujakutana naye lazima sisi tumwambie kwamba umefika. Utawala mkubwa sana maeneo haya. Kwanza kitu gani kinakufanya watu wanakuwa na respect kwako?
Of course mi naishi kwanza naishi normal. Simaanishi kwamba normal ndo ile mtu kuzoeana sana na watu kupitiliza, hapana. Lakini naishi na vizuri na watu wa mtaani kwangu, lakini pia mi ni tagi ubavu, ni mtu ambaye naweza nikaa na washikaji wa kike, naweza nikaa na washikaji wa kiume, kila tabaka, kwa sababu mi ni msanii, lazima nimfikie kila mmoja na niwe karibu na kila mmoja. So that's why yani hapo umefika hapa tu umekutana na hao ambao wako nje, lakini ukifika mtaa wa chini utakutana na watoto wanakuambia kabla hujaenda kwa Mgogo, subiri tukakuletea, au subiri kwanza tukaongee naye. Kwa hivyo naishi vizuri sana na watu hapa mtaani. Kuna wengine naishi nao ambao hawafuatilia, hawana simu, hawana TV, wanaishi na mimi bila kujua mimi msanii. Unajua? Yani na mimi waga siwezagi kumwambiaga mtu mimi ni msanii. Ila mtu anasemaga ah, mwanangu kama msanii simfungu kitu, najua huyu siku akishika simu akinunua smartphone kwa sababu mkulima atakutana na mimi.
Lazima tumjue Mgogo ni nani.
Ila naishi nao peace sana wanangu, kwa sababu unajua sometime usanii ukiwa unaishi maisha ya brand sana, unaweza wengi wanakufaga na njaa na wengi wanakufaga na stress, kwa sababu unapokuwa na jina alafu hauna hela na unakuta labda kutoka hapa kufika dukani kukopa unga robo, unaona aibu kwamba da nitashusha brand. So unakuta unashinda na njaa kwanza asubuhi, mchana, jioni, hata kama utakula lakini unakuwa na mawazo, unakonda, unakuta mtu kafa na pressure, kafa na mawazo, kwa sababu sasa kwa nini mimi hapa naweza nikatoka hapa dukani na madeni kibao hapo, ukifika hapo kuna genge hapo na deni sijui la 3,000 mia ngapi, hapa duka hili hapa na deni la fegi. Yani kwao ni vitu vya kawaida sana kwenye maisha yangu. So naishi na watu peace sana.
Au si?
Yeah, kuna watu washawahi kugombana hapa mtaani kwa sababu kuna mtu alikujaga kana ananizungumzia vibaya bila kujua wale ananizungumzia nao ni washikaji ambao wananijua vizuri maisha yangu hapa mtaani. So ukatokea bonge la ugomvi. Mimi nakuja nakuta mwingine kashapelekwa stakishari na nini, nikaona da hii noma sana. Kwa hiyo naishi kwa upendo sana na watu. Yeah.
Okay. Hii kusema unaishi una upendo na watu vizuri, ndio watu wakawa wanasema bwana, pengine Mgogo anavyoishi kama unasema una madeni. Sasa hapa mimi naunganisha dots. Unasema usimuone vile, yule ni mtu ambaye kuna maisha atuonyeshe, alafu sio maisha yake bwana. Mimi nakutana na hizo comment, yani sio maisha yake. So unakutana na comment kama zile, huwa unajibu nini mashabiki ambao wanaandika hivyo?
Unajua hata hili swala ambalo nasemea la kukopa, unajua hata Bakhresa pia anakopa. Ana hela pia ambazo anaweza akaamua aache kufanya biashara kabisa na akala mpaka anakufa na vijukuu vikala, lakini bado anakopa na bado anaendelea kufanya biashara. That's why kuwa kupendeza, kuvaa macheni, mamiwani makali, kuonekana msafi muda wote haimaanishi hauna shida. Shida zipo, yani unaweza ukawa hauna shida ya pesa ya kukopa pesa, lakini ukawa na shida ya kitu kingine tofauti without money. Umeona? Ya kwa mimi nawaambia watu kwamba sina maisha ambayo nawaektia, Mgogo ni yule yule. That's why kuna vitu kidogo vinapishana tu, Mgogo wa kwenye TV na Mgogo wa live. Unajua watu wengi mtandaoni wanajua mimi ni mkorofi sana, lakini maskini ya Mungu mimi katika watu ambao wako peace kwenye live, yani mimi ni peaceful zaidi ya peace, yani zaidi ya peace, sio peace madem, peace ya amani yani. Mimi niko peace sana. Kwa hiyo watu wananichukulia kwa sababu ya watu wanazingua zingua mtandaoni ninavyokuwa na maintain nao napambana nao, basi watu wananichukulia vile vile, kwa sababu unakuta kuna wanawake, kuna mwanamke nimemtongoza juzi hapa, nikamwambia dawa, unajua mimi nakuelewa. Ah, mimi wewe uje univunjie vitu na niko na hizi watu wanachukulia kamera na kawaida ni vile vile, lakini unakuta sometimes kawaida ni mtu mpole tu, sema watu labda mpaka wakuchokoze.
Watu si wanaona umevunja masabufa nini, watu wanasema ah, bwana maisha gani yale, mimi siyawezi. Watu wanataka kubembelezwa.
Hamna kubembelezwa, sio kwa masela kama sisi. Mimi kwangu kubembelezwa, bembelezwa na left right, ngumi, hujakaa sawa, umekula kichwa. Yani wewe mwenyewe unanyooka. Yani usiponyooka wewe sasa itakuwa wewe mgaigai, lakini kwangu mimi unanyooka. Ndio maana mimi watoto wa kishua wengi huwa siwakubali. Mimi napenda wale mademu ambao machakalamu, demu anakula fegi, anakula mtungi nini. Yaani demu ambaye hata akiona simu yako imeita pale haifagilii, lakini sio ile kidogo mnapeana pressure yani kile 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 kashika simu. Huyu nani? Who's this? Ah, maswala hayo mimi siyawezi. Mimi unatulizwa na left right kali, hujatulia vizuri na kukanyaga kichwa. Nimelala stakishari, nimeamka nyumbani, ndo maisha yangu.
Maana yule kakukimbia maisha hayawezi.
Akaona bora kae kwa Mnyamwezi B2K ambaye anamzingatia, ambaye anampa kile ambacho anakihitaji. Unajua B2K ka fall sana mwanangu. Sababu ile kukaa tu na mrembo pale, kuna vitu fulani kwa mwanaume vimejipa yani mapema. Ama bwana Mnyamwezi umwezi bora kaza zake pembeni maisha yaende.
Amna ule udhaifu. Ule udhaifu, yaani unakaa na mwanamke vile dakika sifuri, ule udhaifu. Kwa sababu pale kuna kameramani, nyuma ya kameramani kuna mtu anashika boom mic. Ukiachana boom mic kuna mtu anashika reflector. Ukiachana na reflector pale mtaani kuna watu wazima wadogo wa B2K. Mimi kusema kweli, licha ya kunikwaza akiwa yuko na mpenzi wangu akasimamisha, lakini kilichoniumiza zaidi yani kuna watu pale, yani kuna watu ambao pia wanajua huyu ni demu wa nani, wa Mgogo. Mbele hapo kile kitendo kinatokea kama vile okay fine, mimi nilikuwa sijaona, nimekutana na clip, ina maana mpaka clip ile inanifikia mimi, je, imewafikia wangapi? Unajua? Watu wengi, na mwanamke ambaye nishampeleka mpaka home, nishamtambulisha. Kwa mwisho wa siku napigiwa na mshua, kuna video naiona hapa ni mkwe au sio mkwe? Da, hivi kama wewe mwenyewe unaichukuliaje? So ndio maana nikaja nikamind kwamba kwa nini B2K afanye kitu kama kile, lakini pia sio kwa sababu labda simhudumii yule demu au sio labda kwa sababu mimi so handsome na nini, hamna, ni mwemko tu wa yule mwanamke, kwa sababu ni mshamba, nimemtoa kijijini huko vumbi la shingo, maji ya ukame, nimemleta town kumsupport, kumsaidia kimaisha, au sio? Oh, hivi nataka TV sijui flat sijui 32, nikamwambia mimi hela sina, ila na kioo cha kompyuta hichi hapa chukua, sabufa ili hapa chukua, viweke pale geto, au sio? Nitakununulia deki na bado sijamaliza vitu vingine, ndio amekuja kuchiti na nani? Na B2K. Nikaona so case, naenda kuchukua vitu vyangu. Sasa kufuata vitu vyangu kuvunja na nini, ndio watu kuniletea ngende mwenyewe. Alafu sasa mwisho wa siku yule dem sometimes tulikuwa tunashare nguo, sio za ndani lakini tulikuwa tunashare nguo. Kwa hiyo kuna sweta langu pia alichukua na kuna jeje langu alichukua. Jeje nilishalichukua, ila ile sweta sasa nilikuwa nimesha forget kama alilichukua. Nimekuja kuona kuna clip B2K kalivaa, umeelewa? Hicho kitu sasa ndo ambacho mpaka sasa hivi kinarudi kichwani mwangu. Yaani nishamsamee, ila kichwani mwangu kila nikilala nikiamka mashetani yangu ananiambia who about this ila mashetani ananiambia what about sweater? Plover. La kwangu yani 8,000 Kariakoo.
Kwako kabisa kapewa mwanaume mwenzio.
Mtu anakuja DM, oh, unadai sweta tu si 8,000, nikutumie 8,000. Mimi sitaki 8,000, nataka sweta langu. Unaweza kuwa na 8,000 na usipate sweta kama lile, of course. Kwa hiyo yani it means niseme kwamba bado sijamalizana kesi na B2K. Na yeye pia bado sijamalizana naye kwa sababu nimemsamehe, lakini sio sana. Yaani kuna wakati nikiangalia, unajua sometimes naweza nikaa sitaki kumuona, kumsikia wala kuona text zake. Ila unapita unasikia nyimbo yake. Kwa da nakumbuka nadai sweta langu. Yaani sweta linakuja kichwani, unanielewa sijui. Yaani kama hapa B2K ananiangalia navua miwani ili anielewe kwamba nataka sweta langu, kwa sababu omboi huwezi kuvaa nguo ambazo unapewa na nani? Na demu. Kama mtoto wa kiume, tafuta nguo wewe mwenyewe. Hivi anajisikia raha mimi ninapopiga kelele kwenye media na mitandaoni kama hivi kwamba nadai sweta langu. Na yeye ni msanii ambaye ana barabara kipua Mbeya, wanamjua si Mbeya si wapi kule. Wapi anakaa B2K wapi? Wapi huku? Jina lenyewe silijui. Yaani jina tu la mkoani gumu na maisha yake yenyewe magumu mpaka anazima sweta. Of course nataka sweta langu.
Kwani sweta lina kitu gani? Kwa sababu sweta si unasema 8,000. Yeye akisema sasa hivi nakupa 8,000 unatafuta jingine unakubali? Au hilo sweta kuna kitu kimewekwa labda pengine ndo ambacho wewe unakitumia kwenye mazingira yako ya muziki kufanikiwa na nini?
Brother, unajua thamani ya kitu anaijua mtu. Umeelewa? Mimi bwana, kwenye maisha yangu hamna kitu sipendi kama nikihangaikie kitu, hata kama kinauzwa shilingi 200, nikihangaikie alafu mpumbavu mmoja atoke alipotoka aje akitumie for nothing, yani bila chochote kile, aje akitumie tu bila kutoa jasho, kwa sababu ile sweta mimi huwezi amini, nimetoka hapa nilikuwa na nauli, nimetoka hapa niende Kariakoo nikanunue nini sweta. Mimi ni blandi, lakini siko sina hela, alafu kimsimu wa baridi mwezi wa 6 uliopita huko nikaona so kesi leo napanda daladala, nimepanda daladala nilikuwa na 2000, kumbe kwenye daladala nimedondosha tena hela nyingine. Kwa hiyo ile daladala nilikuwa naishia nani hapa Tabata Reli, after Tabata Reli niunge daladala nyingine mpaka Kariakoo. Kwa pale nakuja kusikia nauli sina, ikabidi nitembee kutoka wapi Tabata Reli mpaka Kariakoo. Nimetembea mpaka Kariakoo, Kariakoo sijafika, nimefika Karume ndo nikaliona ile sweta, nikaona haina haja kwa sababu nimechoka. Yaani nilikuwa nataka nipate sweta zuri zaidi ya lile, ila kwa sababu nimechoka, ngoja nichukue tu ili sweta niishie, kikubwa sinijistiri baridi. Alafu nimerudi tena kwa mguu mpaka Segerea ndo napata lift ya shabiki kwamba wewe mwanangu nakuja Mgogo vipi, kwanza kama Mungu tu. Wewe Mgogo vipi, kaona wewe kama kawe msimama. Kasema da wewe mwanangu sema unajitia blind kidogo useme ukweli kama huna hela. Da, niko naenda mbele hapa namsubiri mwanangu kaniazima gari, sema hem niache hapo mbele atanikuta hapo mbele, kumbe sina nauli, mchizi kaja akanibwaga. Alafu leo hii mpumbavu mmoja aje achukue sweta kirahisi rahisi ajui mimi nimelitoa. Kaka. Bora nionekane mbaya ndugu yangu. Serious kweli B2K.
Atanisamea nirudishie tu sweta langu kwa sababu ni lo. Afu kila sasa bora hata angekuwa shoot nalo. Yaani naliona kwenye clip anapost. Ndio kitu ambacho kinanipain.
Kila siku
Ah no, sio kila siku kwa sababu tokea nimeanza kuongea naona kidogo kasita kulinani, kulipost post, lakini nilishaliona kwenye clip akiwa amepost nalo. Yani mimi true niko tayari kwenda kwa mganga kwa sababu ya sweta langu. Mpaka nitakaporudi.
8,000 yani.
Simple, yani 8,000 ambayo nimeipatia tabu, sio 8,000 simple. Kwa sababu kama ningekuwa tuseme na shida na hiyo hela, wapo mashabiki ambao washaniambia kwani ile sweta unauza shilingi ngapi? Kama 50,000 tukutumie, mbona kama unajiaibisha? Sijaibishi, ila ni yangu tuaibike wote, kwa sababu kwanza nimechapiwa. Tena sweta nichukuliwe. Ah blaza, wewe cheka, lakini ni kitu ambacho kwa upande mwingine kina pain sana. Kina pain sana.
Vipi muongea na mama watoto kidogo, muozungumza naye kuhusiana na issue nzima ya nyie kumaliza, mkae pamoja muongee kama vipi masuala yale ambayo yametokea mara ya kwanza muyasahau, mgange yajayo na nini.
Ah, mimi nasubiri sweta likirudi hivi nikae sasa niangalie. Unajua mimi kwanza na katika maisha yangu na formula moja. Umeelewa? Mimi nikiachana na dem, yaani huyo demu ahakikishe apati bwana mpaka mimi nipate dem ndio yeye apate bwana. So yeye apate bwana kabla mimi sijapata dem. Ah mjomba. Hey. Yaani tunaachana hata kama kwa talaka, lakini ama zako ama zangu. Yaani mimi ndio maana nawaambiaga mademu kabisa. Yaani mimi usijenge mahusiano na mimi kama wewe wakishua. Usijenge mahusiano na mimi kama wewe mapepe, kwa sababu mimi mwenyewe mapepe afu mapepo kabisa. Yaani nishavurugwa. Ukijenga mahusiano na mimi take care. Ukiachana na mimi hakikisha hupati mpenzi mpaka nipate mpenzi. Ndio nakwambia bwana, sasa hivi na mpenzi naye kuwa na mpenzi na ndio nakuwa na mpenzi. Lakini vivi simple simple tunaachana eti nakutana eti tunapishana eti tunapita hapo ndio umepata mpenzi na mpira nini gari tunapishana mimi tunashushia kioo, mimi naokota juu na kupasua mwanangu. Siwezi kukubali. Yaani naona kabisa unaposti mtandaoni nakutana na Instagram mmepoa sijui mmeshikana kiuno hivi. Bado wewe inauma. Bora hata niwe na mtu mwingine anakuwa kashantuliza ule munkari. Unaelewa sijui?
Kama yeye haja kama wewe hujapata yeye asiwe naye.
Yaani kama mimi sijapata atulie kwanza. Mimi nikipata mpenzi na mkoli tu au ya vipi fresh baridi dua wameshapata mchumba kwa natafuta. Nikiachana na mchumba na kupigia simu anaye achana naye huyo. Yaani ninapokuwa single na huyo single kwa sababu tushakuaga mwili mmoja yani. Kwa hiyo yani ukijenga mahusiano afu mimi sina mahusiano inakuwa inaniuma.
Bwana, hivi karibuni nimeona kuna clip umefanya na mshikaji wako Bando, na wote mnafanya mziki fulani wa kurap na nini, na ni rapper mzuri pia Bando, kama ulivyokuwa wewe mnafanya vizuri. Hivi karibuni nimekuwa na issue nzima na Ibra. Wewe mshikaji wako wa karibu na Bando, unaweza kutuambia kinachoendelea kati ya Ibra na Bando ni kitu gani? Maana sisi tunavyoona tunaona jamaa inaweza kafikia hatua kila mmoja akaenda kumshusha mwenzake mzigo fulani chini. Kwa hiyo wewe unaweza kufungua zaidi. Issue ni ipi hasa kwa washikaji?
Da, unajua hili swala mimi mwenyewe pia nimekutana nalo mtandaoni. Unajua? Kwanza break ya kwanza nakutana na ile tukio nikasema da, unajua mimi mkorofi sana. Sio mkorofi labda napenda, ila mtu akinikorofisha mwepesi sana kureact tukio. Nadhani wanaonifahamu wanajua hilo. Unajua niliangalia ile tukio nikasema kwa upande wangu, yani kama mimi ndo ningekuwa Bando, da Ibra mpaka sasa hivi angekuwa shakula sana vikombe. Yaani ashakula vikombe vingi sana. Tuna shoot video na garamia, mimi siangalii jina. Bora usingerekodi kipindi tuko wapi? Studio, kwa sababu mimi nimeangalia ule mchongo nikasoma ile part 1 alopost Bando, part 2 si paka part 3 zile ese zake kwamba na nini mchizi amegharamia akamtumia 300,000 sija mavazi na nini, alafu muone kaja kuzingua afu mwanaume mwenzangu, yani bora awe mwanamke, mwanaume mwenzangu kabisa, unakaa na kupigia simu tumeshafika location kuanzia asubuhi, unanisubirisha nakuja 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 uji kesho tena ndo unanipigia simu, mimi nishatoa gharama zangu, oya leo ndo tuingie location. Mimi nakwambia njoo location. Ukifika location mawe, yani hujakaa sawa mawe, yani wakija kuamlia niyo nimepasuka au umepasuka. Kwa hiyo yani kwa mimi direct Ibra akafanya nini? Kazingua, kwa sababu sisi binadamu maisha yetu ni kusaidiana, na kwenye haya maisha usipokubali kuwa ngazi ya watu, basi kubali pia kataa kuwa sehemu ya maumivu kwa watu, kwamba hata umegoma kumsupport mtu, basi chunga usiwe sehemu ya kumuumiza mtu. Umeelewa? Kaa mbali basi, usifanye kabisa audio, kwa sababu ukifanya audio mtu atataka ufanye naye video. Na ndio maana mimi nampenda sana Mr Blue, namkubali sana kwa sababu yule brother anaga kukunja. Yule brother ujue kaenda sana. Lakini yule brother weza mimi kipindi kile imetoka ile nyimbo ile ya Mapoz na mi wana remix ambayo yuko Mondi, yuko J Melody, yuko na yeye. Nikategemea nikimpigia bro nikimwambia na project yangu Nataka nije hapo kwako kwa sababu pia Blue ana studio kabisa nyumbani kwake. Nije hapo kwako tufanye, unisaidie kuingiza verse ya pili. Nitegemea anaweza kanitajia mamilioni au anaweza kaniambia tulia niko lesi kutokana na hichi kipindi cha mapozi na mimi muda wote show. Akaniambia sikiliza sasa, fanya kitu kimoja, nenda pale mtaani ya hicho, akanitajia password na nini, nimeenda nimeingiza password, nimeacha data, nimetoka. Kesho yake anipigia simu, karudi kwenye show usiku, kanitumia verse, kashaingiza verse. Ni ngoma tu bado kuitoa mpaka sikuamini, kwa sababu kwa mtu mwingine ingekuwa ni ngumu, kwa sababu kwanza yupo kwenye wakati ambao amerudi kwenye soko ana trend, afu ana nyimbo inayosumbua. Mara nyingi ikiwaga hivyo msanii ukimtafuta bro, collab ambayo kama alikuwa anafanya 200,000 anaweza kukwambia milioni. Unaelewa? Sasa wewe Ibra umetoka Konde Gang, kwanza umetoka kwa matatizo huko, unaambiwa ulikuwa unaitwa chumbani sijui na nini na nini na nini. Bado tena wauni unarudi mtaani, inabidi uishi vizuri na wauni ili wakusupport. Sasa wakati uko peke yako, ukae kwenye stable, uishi upendane na watu, wasanii wakupende, wadogo wenzio, unajua, kwa sababu ukiwa lebo unajua ni mtu ambaye unakuwa unaishi kimepaka, kwa hiyo unakuwa huna marafiki wengi. Lakini ukiwa mtaani ni kama chokolambe, sasa inabidi uwe na marafiki. Leo umekosa huyu umeshuka, huyu kakupa support, kwa sababu bado unamdharau leo, kesho anaweza kawa zaidi yako. Yaani maisha kama mzani, leo huku, kesho huku. Kwa kazingua sana upande wangu, mimi sijapenda. Of course kama ingewezekana jamaa angerudisha tu ile video ya mchizi, kwa sababu mchizi ana hustle. Sisi wana hip hop tunadharaulika sana hapa Tanzania, katika kitu ambacho waga kinaniumizaga, ndio maana waga na panic panic sana hicho. Tanzania watu wanatudharau sana wana hip hop, sio wanatuonaje yani sometimes, lakini ukiangalia mtu anatoa ngoma kali, mtu anafanya video kali, au sio bana? Lakini unakuta da kidemu mwanangu kinatoka kinamwacha mwana hip hop kinaenda kwa mchizi wa Bongo Flava, kisa tu ni I love you baby not today don't not.
Hiyo si nyimbo ya Dogo Rema hiyo?
Sijamtaja Dogo Rema, lakini nimepiga huo ni mfano. Yani kuna vitu sometimes, lakini tunaongea ukweli brother. Hivi si kweli kabisa mimi natoa ngoma sijui oya mwanangu usizini, ukizini ni hatari, sijui mbinguni kuna moto na nini, alafu ngoma haiendi, alafu anatoa mtu I love you not baby na tornado ah baby, unakuta hadi bibi yako nyumbani anaimba, bibi sio mpenzi tu, bibi anaimba nyumbani au kama
Lakini si ndio uandishi mzuri, ngoma kali, watu wameikubali.
brother I love you not tornado not baby. Ah, this is too much. I love you not baby na tornado ni uandishi mzuri. Unaweza ukanipa maana I love you not baby na tornado?
Si ndio ngoma imeenda?
Ah, kwenda imeenda sawa. Kipi ambacho na explain kwenye hiyo ngoma? Yaani kipi ambacho nakielewa hapo kwenye burudani?
Burudani hiyo.
Da, kweli.
Dotto Magari ya kusikia, unajua shida hii.
Yaani nafika kipindi mwanangu ya maisha kwa sisi wana hip hop tunachanganyikiwa. Unaweza ukaikimbia nyumba, dunia, kwa sababu unarudi nyumbani mpenzi wako kwenye simu yake hamna ngoma yako hata moja, unasikia I love you not to baby na tornado kama baraka. Utake usitake utasikiliza, hata useme mbaya hapa nasema mbaya, lakini mpaka imenifikia na itamke, na maana nimeshafanya nini? Nimeisikiliza. Umepanda daladala unakuta I love you not to baby na unakaa sema ndio hivyo, tutafanyaje? Bidi tupambane na hali yetu.
Wewe unamwambiaje Dotto Magari ambaye ndo msanii wake, wewe ndo mwenye ngoma hiyo?
Aendelee kumpambania msanii wake, na sisi tupo tunapambana na mitaa, kwa sababu mimi ninavyojuaga bwana, makorokoro waga hayadumu. Yani makorokoro waga hayadumu serious, kwa sababu kwanza msanii anavalishwa nguo zina rangi 200. Hivi unajua Dogo Rema nguo zake anazovaa zina rangi 200? Ushae kuchunguza hilo swala? Serious, mimi nimeshakaa napigia hesabu kabisa hizi nguo rangi zilizopo mpaka 200. Yaani nguo unaweza ukamechishia mpaka mchanga na ukapendeza yani. Da. So Dotto Magari, lakini pia kwa upande mwingine amefanya kitu kikubwa kumsupport, kwa sababu najua kuna watu wengine wakikutana na mtu kama wanaona da huyu jamaa anaimba nini wanawakataa, lakini akaamua kumsupport. Maybe next time anaweza akapata pia msanii bora zaidi anayejua zaidi, akapata kichwa kizuri, au huenda huyo Dogo Rema akaja akaanza kuimba nyimbo nzuri akafanya vizuri, kwa sababu bongo kishakuwa maarufu naandikiwa tu. Kama mimi hapa ikatokea Dogo Rema akanitafuta, naweza nikamwambia nige 600,000, nikamcholea ngoma moja kali imenyooka, akaimba akaeleweka street. That's why umechoka mikono nikusaidie kushika.
Hamna, ikitokea nafasi ya kufanya ngoma na Dogo Rema ile ile hiyo loimba hapo sasa hivi, itoke remix. Kubali fresh mambo, mnakaa mezani mnafanya.
Yeah, kama mpunga unasomeka au kama sio mpunga, naona kabisa lada ni gani kwamba huyu mwamba kashasogea sehemu fulani na mimi nahitaji kufika sehemu fulani, na mimi napita na tornado, naingiza tornado zangu na mimi mbele kule tu baby nyingi, ngoma linatoka na mimi nasogea, afu najipatia mbele kwa mbele.
Mimi napanda ndege. Ile nimeiona hiyo ndugu yangu kwenye status kwa mara ya kwanza, ndio itakuwa mara ya kwanza mimi napanda ndege. Sasa mimi nikasema Mgogo kwa hizi tambo hizi kama ndo anapanda ndege, sisi tunaenda sehemu gani huko na hiyo michongo si inakuaje huko? Mtu fungulie mwanangu. Hiyo ndege unapanda kwanza unaenda wapi?
Unajua kwanza umeni surprise. Unajua mimi nishasahau kwamba wewe huwaga unaonaga status zangu. Alafu ni jambo bado sijapost Instagram wala TikTok.
Yeah, kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na Tanzania kwa kunisapoti kwa talenti yangu na upuuzi, ujinga, ujanja, elimu, vyote ninavyovifanya ambavyo wanavisapoti vinakuwa na views, vinafika mbali. Hatimaye clip zangu zimemfikia Dax, ziliwahi kumfikia mara ya kwanza kipindi kile Diamond anazungumzia aka comment, zikamfikiaga akaniwekaga story, lakini awamu hii amenicheki kabisa DM, nadhani nitakutumia screenshot kama utakuwa na edit video utaziweka. Amenicheki Dax na ananilipia kila kitu kuhusu transfer, natakiwa niende Marekani. Amenipa ofa ya kwenda kuperform katika stage na show yake mwezi wa 10. Kwa hiyo mimi mwezi wa 9 ibidi nitoke huku kwa mwezi mzima, visa ya mwezi mzima naenda kukaa Marekani. Of course kuanzia tukia nimezaliwa sijawahi kupanda ndege, sijawahi kupanda treni, lakini kwa mara ya kwanza nimetajiwa kupanda ndege. Kusema ukweli usingizi sipati bro.
Dax huyu wa Diagodi
Dax wa Dear God, Dear God, yeah. So ni brother ambaye pia mimi namrespect sana. Unajua nimemfollow kitambo na like, hamna video yake ambayo sija like. Hapa nikichukua simu yangu imejaa video zake tu. Na ukiangalia idea zetu huwa zinafanana za Dax na za kwangu. Ukikuta yani nyingi huwaga zinaendana, nasema inategemea labda quality tu wa kufanya kwa gharama, lakini zinakuwaga ni zile zile. So nimepata hiyo bahati na mwezi wa 9 tarehe 26 ndo napanda ndege Emirates naingia USA. Kwa hiyo nikiingia USA wajomba, nadhani kila kitu kita change. Ndio maana niliweka status pale kwamba from MGOGO Classic I need to change everything this time, so make sure you are here. Unajua? Yeah, kwa kwanza kabisa tokea nimeambiwa kuna swala la kupanda ndege, nadhani umeona hata uongeaji wangu kidogo naongea nachanganya na English. Yeah, yani naanza kujikuta tayari nimeanza kuwa Marekani.
adapt ya.
Yani nishaanza kuadapt, naanza kujiona kabisa ni Marekani. Yeah, kwa of course cha kusema ni kwamba watu wasubiri maajabu, kwa sababu kwanza nimeplani nikifika tu Marekani, sidhani kama Kiswahili nitaongea, na kama nitaongea ni kichache, na nitabadilisha kuchana, sauti, muonekano. Yani it means sitaki kumaliza vyote, ila itakuwa ni surprise. Yani soon itakuwa ni surprise. Yeah, kwa tarehe 26 muone nakuwa ya pipa. Mkiona nimeposti niko airport, mjue ndugu zangu tena mimi ni wa mbele.
Tayari hapo.
Hapo Bwana Yesu asifiwe hapo.
Sasa hapa MGOGO Classic, kwa sababu umesema ni Kiingereza kinaanza kuadaptiwa, tunaanza kuwashukuru mashabiki wa Kiingereza hapo ili tutengeneze mazingira fulani. Kiingereza sio kinaanza kwa damuni. Tunawaaga sasa, yani tunawashukuru, sio tunawashukuru.
Yeah. Yeah. Okay, I understand you. To say thanks always my fans.
Yeah.
Okay. So my fans, my family, if you look me like now, right now, and me I look at you, so I'm gonna be flight to going up and down in USA. So and I'm coming to USA, you can see my picture with Wazungu, and you see me in Los Angeles, you see me in Bollywood. So stay tuned. I will do something better. You know, hiyo better kidogo na ing'ata, yani unajua wazungu hawasemagi better, wanasemaga better. Yeah, I will do something better, and I want to do something good in my music. And Dax is call me, he tell me, come in America, I want to show you something. I need you will be together, me and you, to in my show. Okay, I'm coming. So Tanzania, I so love you all people, and if you want me give you a mistari, you can tell me now.
Give us mistari, Mr. MGOGO Classic.
Yo, maisha magumu kitaa na bado nakoma, sina tabesti labda naso yule mamwada, walopata kazi wamesahau ndugu na jamaa. Unatoaje mimba dada, umesahau kuna kuzaa. Usitupe msos boss, kuna watu wana njaa. Usidharau miguu sababu ya motokaa, dhambi tunazotenda di shetani anashangaa. Nitamwamini nani duniani, mama amenikataa. Wezi amini eti Nei naye ana kanisa, labda hajajenga mpaka leo, hela alimuangalisa. Vyakula tunavyokula ndo vinavyotumaliza. Utakuta kijana mdogo kimoja tu amemaliza. You know?
Nimekuelewa hapo. Bwana, tulikuwa na MGOGO Classic ambaye ameongea vingi sana, kaongea ni mengi. Yaani hapa ningeanza kufafanua yote aliyoongea MGOGO Classic ni mengi, lakini baki na hilo moja. Baki na hilo moja. Kiingereza kinakuja kwa wingi kwa MGOGO Classic, baki nalo. Ana kazi na Dax wa Diagadi yule ambaye tunamuona anafanya kazi zake Marekani, na akatoa idea kwamba kuna kazi yake yeye na Dax inakuja, so jiandae sana mtazamaji wa 69 Media, fan mkubwa wa MGOGO Classic. Mimi naitwa Double 13 na sign out, I'm out.